Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi zaidi yanayojiri hapa Tanzania na nje Tanzania. Katika video hii ndugu mtazamaji, nimekuandalia fixture ya Premier League, ligi ya Vodacom hapa Tanzania bara kuanzia raundi ya 15, 16 pamoja na 16 na 17. Je, ni mechi gani zinaenda kukutana? Yote hayo utapata katika video hii. Lakini kubwa zaidi ndugu mtazamaji, tukiangazia katika hizi timu ambazo zinapigwa na macho mengi sana ya mashabiki, na maanisha Simba, Yanga pamoja na Azam ambazo ziko pale katika top 3 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaona jana kikosi cha Yanga kimeweza kuwasili salama Mwanza tayari kwa safari ya kuelekea mkoani Shinyanga kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mwadui FC. Unadhani kipi ambacho kitatokea? Huenda Yanga wakaenda wachukua Mwadui FC nyumbani kwao? Niandikie kupitia comment. Lakini pia vile vile kikosi cha Simba Ijumaa leo kitaondoka jijini Dar es Salaam kwenda jijini Mbeya, ambapo siku ya Jumapili Disemba kitacheza mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ndugu mtazamaji, sasa nikurudisha katika fixture za raundi tatu ambazo nimekusha kutajia hapo mwanzo. Lakini kabla sijakuletea hiyo fixture, hakikisha kama wewe ni mgeni katika channel hii unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata matukio yote yanayojiri. Lakini pia vile vile nikukumbushe uniazime usikivu wako kwa nguvu niweze kusogezea yote ambayo nimekuletea katika video hii. Tukianza na mechi ya leo Desemba 11, 2020, Mtibwa Sugar FC watacheza na KMC katika uwanja wa Jamhuri Stadium kule Morogoro. Lakini pia vile vile mechi ya tarehe 13 itakuwa ni Sunday Desemba 13, 2020, JKT FC watacheza na Biashara United katika uwanja wa Jamhuri Stadium kule Dodoma. Lakini tukija Sunday pia vile vile Desemba 12, 2020, Polisi Tanzania wataivaa Ruvu Shooting katika uwanja wa Ushirika kule Moshi mjini Kilimanjaro. Lakini pia Saturday Desemba 12, 2020, Mwadui FC wataivaa Young Africans. Kumbuka Young Africans tayari wameshasafiri kuelekea kule kuwavaa Mwadui FC katika uwanja wa Kambarage Stadium kule Shinyanga. Lakini Sunday Desemba 13, 2020, Coastal Union FC watacheza na Tanzania Prison wajelajela hawa katika uwanja wa Mkwakwani Stadium kule mkoani Tanga. Lakini pia vile Sunday Desemba 12, 2020, Dodoma Jiji FC watacheza na Dodoma Jiji FC watacheza na Gwambina FC katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma. Lakini Sunday Desemba 13, Mbeya City FC watacheza na Simba Sports Club katika uwanja Sokoine kule Mbeya. Hiyo ni Jumatatu, hiyo ni Jumapili ya tarehe 13. Monday Desemba 14, 2020, Ihefu FC wakiwa pale wana nafasi ya kwanza kutoka mwisho katika msimamo wa ligi kuu hapa Tanzania bara wataenda kuivaa Kagera Sugar katika uwanja Sokoine Stadium kule Mbeya. Lakini pia vile Monday Desemba 14, 2020, Azam FC wataenda kuivaa Namungo FC katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Na hiyo ni mzunguko wa 15 katika ligi kuu hapa Tanzania bara. Lakini tukija katika raundi ya 16 ambayo itakuwa ni Desemba 16, 2020 hadi 15 Januari 21, tunaona kwamba Friday siku ya Ijumaa Desemba 18, 2020, Mwadui FC wataivaa Polisi Tanzania katika uwanja wa Mwadui Complex kule Shinyanga. Lakini pia Jumaa Desemba 13 Desemba 18, 2020, Biashara United wataivaa Mbeya City katika uwanja wa Karume Stadium kule Mara. Lakini pia vile vile siku hiyo hiyo Ijumaa tarehe 18, 2020, Kagera Sugar wataivaa Coastal Union FC katika uwanja wa Kaitaba Stadium kule Kagera. Lakini 18 hiyo hiyo Ijumaa tarehe 18 hiyo hiyo Ijumaa, Azam FC wataivaa Ruvu Shooting FC katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Lakini pia vile vile Saturday Desemba 19, 2020, Gwambina FC wataivaa Tanzania Prison katika uwanja wa Gwambina Stadium kule Mwanza. Na Saturday Desemba 19, 2020, Ihefu wataivaa KMC katika uwanja wa Sokoine Stadium kule Mbeya. Lakini pia vile vile Saturday Desemba 19, 2020 Mtibwa Sugar FC wataivaa JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri Stadium kule Morogoro, na Sunday Desemba 19, 2020 Mtibwa Sugar wataivaa JKT Tanzania katika Jamhuri Stadium kule Morogoro. Lakini pia vile vile hapa kuna PP mechi ambayo hawajaiainisha kwamba itakuwa ni tarehe ngapi, kama unavyoona hapo katika screen yako ni Namungo. Namungo FC wataivaa Simba Sports Club katika uwanja wa Majaliwa Stadium kule Lindi. Lakini Saturday December 19, 2020 Young Africans Sports Club wataivaa Dodoma Jiji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha ambapo channel yako pendwa ya Abdulaziz Vlogs inapatikana hapa. Lakini pia vile vile Namungo FC wataivaa Ruvu Shooting katika uwanja wa Majaliwa Stadium tarehe hiyo hiyo kama sikosei. Lakini Wednesday Disemba 23, 2020. Na tukiendelea katika raundi ya 17, ndugu mtazamaji, raundi ya 17 itaanza Wednesday Desemba 23, 2020 ambapo Ihefu wataanza na kuivaa Young Africans Sports Club katika uwanja wa Sokoine Stadium kule Mbeya. Lakini pia vile Tuesday Desemba 22, 2020 Biashara United FC wataivaa Tanzania Prisons katika uwanja wa Karume Stadium kule Mara. Lakini Wednesday Desemba 23, 2020 JKT Tanzania wataivaa KMC katika uwanja wa Jamhuri Stadium kule Dodoma. Tuesday Desemba 2020, Tuesday Desemba 23, 2020 Kagera Sugar FC wataivaa Polisi Tanzania FC katika uwanja wa Kaitaba kule Kagera. Lakini Wednesday Desemba 23, 2020 Mtibwa Sugar wataivaa Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Jamhuri Stadium kule Morogoro. Na hiyo ni raundi ya 17. Tukiendelea hapa Tuesday Desemba tunaona 22 kutakuwa na Gwambina watakaocheza na Mbeya City katika uwanja wa Gwambina Stadium kule Mwanza. Na Tuesday Desemba 2022 na Tuesday Desemba 22, 2020 Mwadui FC wataivaa Coastal Union Mwadui katika uwanja wa Mwadui Complex kule Shinyanga. Ndugu mtazamaji, na hiyo ndo fixture ambayo nimekusogezea katika channel hii, na hizo ndo mechi ambazo zitaenda kuchezwa. Basi nikukumbushe tena uweze kudondoka katika fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram ili uwe wa kwanza kupata matukio yote ambayo yatakuwa kijiri. Lakini pia vile vile hakikisha kama wewe ni mgeni katika channel hii una subscribe katika channel hii, hivyo tu kujihakikishia kuwa kwanza kupata matukio yote yale ambayo yatakuwa yakijiri. Naomba nikuone katika video nyingine. Huyu uliokuwa naye ni Abdulaziz na hii ni Mike ya Abdulaziz Vlogs. Nikuone tena baadaye. Asante.